Kampuni ya METL Group inayohusika na usambazaji wa bajaji na pikipiki aina ya boxer leo wametangaza kampeni mpya inayojulikana kwa jina la Safari Iendelee, kampeni ambayo itahusisha Watanzania wote kwa kushindana na kupata pikipiki mpya aina ya boxer kila mwezi. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, mkurugenzi wa masoko wa METL Group Bi FATMAH Dewji amesema kuwa kupitia kampeni hiyo kampuni itawauzia wachezaji wa Simba Queens pikipiki hizo kwa bei nusu, tena kwa kulipa kidogo kidogo.
METL Group, Boxer Tanzania na Bajaj Tanzania wametuleta hapa leo kupitia kampeni yetu ya Safari Iendelee. Kampeni hii ina lengo la kubadilisha safari ya maisha ya kila Mtanzania kupitia bidhaa ya pikipiki aina ya Bajaj Boxer na three-wheeler aina ya Bajaj RE. Kupitia Safari Iendelee, kila mwezi Mtanzania moja atabahatika kupata pikipiki mpya aina ya Boxer bure. Utaratibu utakaotumika kupata washindi hawa ambao watakuwa maboss wapya mjini utawekwa wazi kwenye Instagram pages za METL Group pamoja na Boxer Tanzania. Hivyo kaeni karibu na kurasa zetu kwa taarifa zaidi ya namna ya kushiriki kwenye challenge hii itakayogusa maisha yako. Pia katika juhudi zetu za kumwezesha mwanamke wa Tanzania, tuna wawakilishi wa timu ya mpira ya Simba Queens. Wapo pamoja nasi kwa kuwa tuna jambo lao. Kwa kutambua juhudi zao katika michezo, METL na Boxer Tanzania kwa bei ya Boxer Tanzania tunatoa offer ya kuwauzia wachezaji wote wa Simba Queens pikipiki za Boxer kwa bei ya kipekee, na kwamba watalipa taratibu kwa mafungu, yani installments. Hii itawawezesha zaidi nje ya uwanja. Jambo hili itakuwa hamasa kubwa kwa wanawake wote. Tunaweza kuongeza kipato kwa kumiliki pikipiki ya Bajaj Boxer. Naomba ubaki karibu nasi kwa kuwa tuna mambo mengi mazuri ya kutoa hapa baadaye. Mwisho, napenda kuwasihi kuendelea kutumia pikipiki za Bajaj Boxer na three-wheeler aina ya Bajaj RE kwa kuwa bidhaa hizi ni imara, zinadumu kwa muda mrefu, hazitumii mafuta mengi na zinafaa sana katika kipindi hichi ambacho kuna mlipuko wa bei ya mafuta duniani kote. Asanteni sana.
Leo baada ya kuona kwamba bajaji wanafikisha ujumbe mkubwa sana kwa Watanzania, nikasema hapana, leo lazima niwepo mwenyewe. Hii habari naanza nayo kwenye press conference mpaka kwenye mitandao. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi 70 zilizopendwa na kupendelewa na bajaji. Katika nchi hizo 70 sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafaidi hizi products. Na mimi mwenyewe binafsi kusema ukweli wa moyoni kabisa, na baadhi ya maripota wangu ambao wanatumia pikipiki, na hizo pikipiki ni pikipiki za Boxer pia. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya uimara wake, wote tunajua. Na ni pikipiki ambayo hata ukienda service mara moja hauhitaji tena kupigia na simu au kusave namba ya fundi kwa umakini, unarudi kila siku, hapana. Kwa hiyo niwapongeze sana METL, wamefanya kazi kubwa sana, na uzuri ni kwamba hizi pikipiki zimesambaa Tanzania nzima, na pia nimependa jinsi ambavyo wamewekeza nguvu kubwa zaidi katika kuwainua Watanzania.
Kwenye kazi kama hizi mimi nikitwaga mara nyingi mwanzoni nakuaga nimekuja na langu, ingawaje partnership zangu zinakuaga zina manufaa yake, lakini na mimi nakuwa nimekuja na la kwangu. And the good thing ni kwamba mimi ni msemaji mzuri wa wananchi. Hata uanzaji wangu mimi katika umaarufu huu ulitegemea kura zenu pia kuweza kunifikisha hapa, hata kama mlikuwa mnanipigia kura nikiwa bafuni, lakini tumefika. Na nadhani ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania ambaye nina sauti kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengi. Na wengi wao kusema ukweli ndio kina sisi. Unawahi sehemu, of course lazima utumie boxer. Na najua wanaume wanakazaga sana kusema boda boda wangu bana, mimi siwezi kusema na boda boda wangu. Kila mwanaume ana boda boda yake na kila mwanamke ana boda boda yake. Na saa nyingine mna boda boda wenu. Kwa hiyo ni yale yale, kuna saa mnaweza mkagombana, mnamgombania boda boda.
Kwa hiyo kwenye hili swala lazima tuweze kuelewa kwamba kizuri tayari kinajiuza. Umeshaona? Hamna mtu ambaye atasema eti na mgari wangu, hapana, na boda boda wangu. Na tukiingia kwenye boda boda, of course Boxer is the best place ya kuweza kuangalia hili swala. Na ni kitu ambacho hata sisi wenyewe kuna saa hata ukija kufuatwa pale na bodaboda ukiangalia mwenyewe unasema hii kweli angalau hata nakoenda wanaweza asinichukulie poa. Kuna nyingine ikipanda wewe mwenyewe barabara nzima, kwa kweli kuna bodaboda inakuweka karibu sana na Mungu kwa jinsi ilivyo tu wenyewe ukiangalia, yani ni unasali mpaka unafika unakokwenda. Kwa hiyo hatusemi kwamba boxer hazitakuweka karibu na Mungu, lakini utakuwa unamshukuru tu Mungu, utakuwa sio unamuomba, unakuwa unamshukuru kwa usafiri mzuri, na kushukuru kwa hili, na kushukuru kwa kunipa uhai, na kushukuru. Lakini ukipanda mabodaboda mengine ambayo sio boxer, Mungu nakuomba uweze kunifikisha huko nakwenda salama, na nikifika naweza nikaangalia hata siku nyingine niweze kumpigia bodaboda nimuulize unaendesha nini ili na yani sala yako inabadilika kulingana na usafiri unaotumia. Kwa hiyo it's very important pia jamani kwenye kuangalia usafiri kama huu ambao mnakuwa mnautumia nyinyi kama nyinyi. Watu ukiwa kwenye bodaboda yako umepanda pale unaona kabisa hii sio, unamshauri, mnakuwa mnaongea ongea kila saa pale, unamshauri, unamueleza, najua mnaongea atasikia mawili matatu kwa sababu kutokana na upepo, lakini hakikisha sauti yako inakuwa kubwa kuliko upepo. Kwa hiyo katika masuala kama hayo pia naomba pia niweke ombi langu mbele pia, na hapa nakuwa naongea na mabosi zangu wote kina Fatma pamoja na mabosi zangu pia wa kampuni elekezi ambayo nimeitaja hapo awali na ya Uber, kwamba naombeni partnership iwe ni moja kati ya sehemu kubwa kama itaweza kukutanisha watu wengi sana. Kuna wengine wanafanyia kazi watu wengine na wanatamani wao kuweza kujiendeleza wao wenyewe binafsi. Kama ikiwezekana tukakutanishwa wakaweza kukaa pale, na mimi nikapata percent
Commission.
itakuwa vyema sana, na najua itaweza kuwaelekeza vizuri na Watanzania wote kwa ujumla.